Msemaji wa wasio na sauti.
Sawa.
Yep.
Sawa.
Jemedari, karibu sana.
Jemedari, Karibu sana.
Asante sana.
Mimi kama program manager wa CROWN FM ninayo furaha mno sana kuwa sehemu ya timu ya michezo na kujua, najua kazi yako, uwezo wako, namna ambavyo unayatazama mambo, lakini pia uzito wa jina lako. Unajua Jemedari, ukitafuta tafsiri yake utaelewa kwa nini yuko hapa.
Naam.
Huyu ni kiongozi, unajua eh? Katika ngazi zote ukizungumza jina Jemedari basi limebeba mazito.
Yeah, naam.
Mimi niwaache jamani, muendelee na mambo yenu, asanteni sana.
Tunashukuru sana. Tunashukuru sana.
Chuma hicho nimewaletea.
Shukran sana.
Nasib, bila shaka naomba uondoke na PM.
Sawa.
Inatosha. Nasibu, inatosha.
Namwacha Jemedari na Yanga.
Nasibu, inatosha. Producer wa show, kazi nzuri sana.
Kwa moja kwa moja Jemedari anaingia kwenye round table.
Moja kwa moja Jemedari anaingia kwenye round table, lakini kabla ya kumtupia mpira na kuanza kuzungumza, Jemedari, naomba zungumza na wasikilizaji wetu wa CROWN FM, pengine nini ambacho unawaambia kwa uchache tu, ili tuendelee na yale ambayo tumewaandalia kwa siku ya leo. Karibu sana.
Kwanza mimi nafurahi kuwa hapa.
Ndio.
Ya mtu wote anasema kwa slogan inasema hapa ni nyumbani.
Ndio.
Na mtu huwa anafurahi sana anapokuwa nyumbani kwake.
Yeah, sure.
Yani watu wanamisi nyumbani wakiwa wako safari, wakiwa wapi.
Kabisa.
Sasa kitendo cha kuwa uko nyumbani, maana yake mimi pia ni miongoni mwa watu wenye furaha.
Naam.
Na nimepata bahati pia ya kuwa miongoni mwa watu ambao wamekuja kuanzisha media kubwa itakayokwenda kuwa kubwa kabisa, kipindi ambacho kitakwenda kushika mtaani. Mimi nimekuwa nasikiliza siku zote kipindi na nimeona mwitikio wa watu kwenye YouTube kila sehemu, mwitikio ni mkubwa.
Ndio.
Na kama ilivyo ada ni katika kuzungumzia masuala ya michezo bila kumuonea mtu, bila kumpendelea mtu mwingine, bila kuleta uzandiki, ni kuweka mambo yalivyo kwenye mistari iliyonyooka.
Yeah. Ukweli na uwazi. Naam.
Wakati fulani huwa inaumiza upande mmoja, wakati fulani huwa inakufanya uwe na furaha. Kwa hiyo ndo habari zilivyo.
Naam.
Hakuna habari ambayo itakwenda itakuwa ni tu nzuri kwa kila mtu. Itakuwa nzuri kwako, mbaya kwa mwingine, nzuri kwa mwingine, mbaya kwako, na ndo maisha.
Kabisa. Basi sawa. Awali wakati tunaanza gurudumu hili nilivaa miwani, kwa hiyo ngoja nirejeshe miwani ili tuanze kutazama sasa katika round table. Tunaitazama Yanga.